Nini kimekusibu madam?
Wakati napita kule njiani nimemkuta akiwa ameanguka na huenda alikanyaga shimo akateguka mguu. Kwa hiyo nikamwomba nimsaidie nimlete mpaka hapa nyumbani.
Pole madam wangu. Ondoka.
Rafiki yangu Maho, karibu tumie vitu. Agiza chochote.
Sina haja ya kutumia.
Kwani rafiki yangu Maho,
Ikiwa mke wangu ana siku 2 hayupo nyumbani.
mke wako ana siku mbili haonekani nyumbani kwako?
Ndiyo.
Maho, mke wako kwangu hayupo, naomba unielewe.
Ikiwa tumecheza hilo game mimi na wewe, alafu mwisho wa siku mke wangu ametoweka ndani ya siku 2,
Mke wako kwangu hayupo, naomba unielewe.
fanya juu chini, ndani ya masaa 24 au amerudi nyumbani. Sina mengi.
Rafiki yangu, naomba unielewe rafiki yangu, nielewe.
Mwambie.
Madam, siku tatu hizi tunakuona kabisa umebadilika, hauna raha. Nini kimekusibu? Na kama ni wanaume tupo wengi tena wenye hadhi zetu, tazama mwonekano wako eh? Au kwa sababu nimetoa nywele? Sio sababu eh? Mimi ni mrefu na six pack eh? Na garden love. Yani, in short mimi ni mwanaume nimekamilika eh? Ni beautiful boys. Sasa madam, unapokuwa umenuna hivyo haileti mantiki. Kuna nini shida madam?
Wewe na madam, kwa kifupi tu. Sisi bwana tumekaa tukajadiliana. Kidogo mvumilie huyu mwenzangu, akili huwa haziko vizuri. Maana pia yuko mdogo aliugua ugonjwa wa kupapatuka. Yaani kifafa kwa kifupi. Unaona? Kwa hiyo mvumilie tu. Six pack anazo wapi? Tuachane nayo madam. Unajua bwana madam kidogo mimi nina akili nyingi, japokuwa huyu ni mtu mzima lakini hana akili. Kitu kilichotuleta hapa hivi ni kitu kimoja. Unajua ndani ya hizi siku tatu kidogo tunakuona hauko vizuri kuanzia kimuonekano, kimawazo. Na jana alipokuja huyu mdogo wako kidogo ulichangamka hadi nikaanza kufurahi. Kichwa changu nikasema yeye kweli sasa hivi madam amerudi kama zamani. Lakini ndio yale yale tu. Sio mdogo wako, sio sisi wenyewe wafanyakazi wako. Au unasemaje Kipara?
Kweli yani inaonekana umezama kwenye huba, tena inaonekana mtu mwenyewe haujamfunguka, yani hujamwambia. Niambie tu, niambie mimi niko single.
Wewe Kipara wewe. Hajatuleta hayo wewe. Kaone.
Haya, sawa. Nimewasikiliza wote.
Ndio, asante. Unaona bwana? Tukakaa pale getini, amekuja huyu ndugu yangu akanifuata. Akasema hivi, Agnendi, nikasema naam. Hivi sasa hivi madam yuko vizuri? Nikasema kwa kweli madam mpaka sasa nasikitika sana kumuona yuko vile, maana ni mtu mwenye mawazo. Sio kama zamani anakuja hapa ijapokuwa tunamsalimia tuongeleshe, lakini anakuwa na furaha ndani ya moyo wake. Unaona? Na tukasema kwamba sio mbaya kweli kuja kukuulizia ni kipi kinachokusibu. Kwa maana hata sisi pia ni watu wazima tunaumia. Kama sisi ni chanzo, unasema tu kwamba pesa umeishiwa, tunarudi kwetu. Kidogo na mimi nishajitafuta tafuta kwenye akaunti yangu, nafika kule nyumbani najenga ghorofa. Unaona? Lakini yote na yote sisi hatuombei kufukuzwa. Wenda huyu hapa mwenzangu anaweza kufukuzwa, lakini mimi hamna, siombei. Nimezoea kulelewa na wewe.
Madam, huyu anazunguka roundabout, tuambie nini kinakusibu ili tujue tunakusaidiaje.
Sawa. Kulikoni? Mbona sasa mmekuja kuniuliza nini kimewakuta?
Macho zinaona, mdomo zinaongea. Hivi unavyopita na kutuangalia moja kwa moja, tunajua tayari umeshazama kwenye huba zito. Funguka.
Kitu tulichokifikiria, unajua madam, ni bora zaidi kuishi kwa amani. Unaona? Kuliko kuishi mnyonge kama unavyoishi wewe hivyo. Sisi tunachokihitaji ni tujue tu kwamba ni kipi kinachokusumbua. Kama tunaweza tukasolve basi tupo, unaona? Kama hatuna uwezo basi tunasema kwamba uko juu ya uwezo wetu.
Na pia
Unaona? Hata pia ukiangalia hapo kuna mdogo wako, unataka kusema
mwambie nina nguvu nitasoma. Unaona? Nina power. Power hizi hapa.
kwamba unaishiwa baba.
Haya, nitamsaidia na nguvu. Kwambie.
Haya bwana. Unaona? Na ukizingatia kuna mdogo wako amekuja jana tu. Unaona? Sasa unapokuwa huongei, unamjengea mazingira gani? Kiasi kwamba atasema dadangu hanipendi, inabidi nirudi kwetu. Unaona? Acha msingi madam, tunachokihitaji sisi ni kutuweka wazi. Kama umetuchoka basi tutoke.
Okay, sawa. Nisizunguke sana. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Nayo, nampata? Hmm?
Sawa.
Aya, sasa huyo rafiki yangu naye ipo siku mtamuona. Ah bwana, yule rafiki yangu kanisaliti.
Yaani madam unaposema kwamba ipo siku utamuona.
Sasa
Na ya yupi? Kile kichenchedu kile.
alafu hata hiyo.
Na ya kile kichenchedu kuna siku kilikuja cheupe.
Sasa ngoja. Mimi kile kifupi kile kinachosukaga nani ile kamba ya mbuzi ile.
Cheupe. Hiyo hiyo.
Alafu pia neno kusaliti, madam, sioni kama kuna shida, maana kusaliti ameanza kusalitiwa Yesu.
Sasa huo ujinga sasa. Sasa madam hiyo ndio Yesu anafanana. Yesu ni wa kiume yule, japokuwa hakuwa na demu.
Madam anakutokana wapi?
Unaona? Sasa hebu endelea na story kwanza.
Kanisaliti, kaenda kwa Mr. Aje nimekuta uko naye.
Aki? Aki? Nikae vizuri kwanza.
Lakini madam, wewe ulishindwa kuchagua, mimi nilijua tu yule hakufai. Hivi madam unashindwa, mbona watu tumekamilika tupo hapa? Yaani unaajiri watu ambao hata uwaamini. Hivi kitu gani mimi naweza nikashindwa kutimizia mpaka utoke hapa uende ukaangalie watu ambao hawafai? Au unashauri?
Sasa huo ni ujinga huo. Huyu madam ndo aliyekufanya wewe ule. Na huyu madam ndo aliyefanya wewe upate ugali. Sawa? Acha madam wewe. Na kwanza kabisa pole. Kwa maana najua mapenzi yanauma. Mapenzi yanauma sana tu. Mdogo wake madam. Poleni nyote, maana kama mziba. Mwenzako sasa hivi yuko ndani siku hizi. Hajawahi hata kutoka. Lakini madam pia nikupe pole tu. Utakaa sawa. Lakini kile kimanzi nilijua kabisa ipo siku kitamsaliti. Kwanza kiko kinapita pale ya kile kinamchekea chekea mara kinazungusha kiuno kinafanya nini? Kwa hiyo wewe unanihitaji mimi hivyo hesabu japokuwa ni mfupi. Lakini madam pole bwana. Unaona? Pole. Na ipo siku atasalitiwa. Wahenga wanasema kwamba ukiua kwa upanga, wahenga kweli.
Ni wagogo.
Wagogo. Hivyo hivyo. Kwa magogo wanasema kwamba ukiua kwa upanga basi ipo siku nao utakufa kwa upanga vile vile. Na ipo siku atasalitiwa. Mimi bwana madam, kwa vile nishajua tatizo. Mimi nikutakie tu jioni njema. Niende pale getini kwangu, tunajua tena. Asije akageuka mwizi au mchawi, ikawa ni tatizo tena.
Sawa. Haina shida, basi sawa, kila mtu aende kwenye majukumu yake.
Angel. Cheka cheka tu.
Hiyo wivu kimeachwa.
Karibu.
Nimekuja kukuonelea, nimeambiwa ati unaumwa.
Ni kweli mimi ni mgonjwa.
Karibu. Unaendelea aje?
Bado mguu unauma.
Utakuwa sawa.
Wakati naenda asubuhi kazini nilipata ajali nikaangukia mguu.
Pole.
Lakini pia cha ajabu sasa, aliyekuja kunisaidia ni kaka fulani hivi. Yule nilikusimulia kuwa nilipeleka gari akanitengenezea, akawa amechelewa nikawa nimemchapa.
Oh.
Lakini pia huyo huyo nilichokikosea tena, Nilimwitia mwizi.
Ha? Kweli?
Yaani hapa ninawaza itakuwaje, nitafanyeje ili kulipa fadhila kwake.
Ongelea naye tu. Mwitane tu muongee, itakuwa sawa, ama ukuje uende kwa muombane tu msamaha. Anaweza kusamehea tu mkakuwa tu mko sawa tu.
Itakuwa ngumu kwa yote haya ameyonifanyia, lakini kumbuka niliyomfanyia mimi. Yeye kanifanyia mema, lakini mimi nimemfanyia mabaya.
Mimi naonelea ati tungeenda hata kwao tukamwombea tupeane tu msamaha. Akusamehee mkuwe tu mko sawa.
Ni kweli, haina shida, tutaenda kuomba msamaha. Tupange tu siku gani tuende, unisindikize.
Sawa, utanikol.
Haina shida.
Yeah. Ah. Young Mo again. Shush.
Oh my god, it's DJ Thaniki again.
Yeah. Kweli mapenzi ni chuki, anakupenda leo kwa sababu una logi. Ukiwa hauna pesa utajiona tuna force man, ukikosea kidogo yeye anakuona uona mkosi da. Habari nyumbani ndani wataongea, yani penzi limekolezwa na aloe vera. Sasa ukimcheki pisi hautakompea, utasema huyu ni chuga au tu wa Mbeya. Oh my God, usije hii siyo bad man. Nilianza kama utani kumpenda fulani, ana mapenzi ya kweli mkiwa tu chumbani, na nasimtaji jina yanakia nani. Utatamani ukae pembeni usome mchezo kocha, kuna mudu utajiona we ni fungu la kukosa. Moyo na mwili kwa mbali navyo vinabishana, damu ina push kitu nasikia nyama kwa nyama. Si angesema tu mapema, maana na ile tela nilounga kaikata. Alisemea skoni tupendane mpaka kufa, leo ananona zuzo na kunikatia makopa. Sikujua na bipu nikamjazia vocha, nikajitia wivu kumbe mwala nanichola. Moyo kichaku kiwa mbali uwezo kaotea, nikasahau nikaona nicheze patapotea.